Tiketi zilikuwa zipo tayari, zimeandaliwa na watu wamenunua. Walionunua tiketi hawajarudishiwa pesa yao. Sasa hiyo gharama maana yake ni gharama ambayo bado iko kwa mashabiki, haipo kwenye mikono ya Young Africans. Lakini pia ukitengeneza tiketi, sio tiketi zote ambazo utazitengeneza zote utaziuza. Maana yake kila kitu unachokitengeneza kina faida na hasara yake. Yanga wamepata pesa ya mashabiki ambayo hawajairudisha. Maana hiyo pia unaweza kuifix kwenye hizo gharama za nini? Za tiketi na vitu vingine kama hivyo. Ambazo pia of course huwezi tengeneza tiketi zote ukauza zote. Lakini hatuwezi kuizungumza kwamba ni gharama za ambazo unapaswa kuzidai sehemu. Kwa sababu ukiwa mwenyeji wa mchezo, jukumu lako la kwanza ni kuandaa tiketi ambazo unazitumia kwenye mchezo husika. Sasa wao waliandaa tiketi, mchezo haujachezwa. Lakini wapo mashabiki ambao walilipa tiketi, je, watawarudishia pesa yao? Umenielewa? Hapo hatujajua. Wakirudisha pesa za watu ambao wamenunua tiketi, wana haki ya kudai hizo gharama za maandalizi ya mchezo kupitia tiketi. Lakini kama hawatarudisha fedha kwa mashabiki, hawana haki ya kudai gharama za tiketi kwa sababu tayari wao wamechukua pesa za mashabiki ambao hawajatazama mchezo.
Na hapo hapo tumeona sakata la Cairo Derby. Ahly baada ya kutopeleka timu wao wamesema wanarudisha tiketi za mashabiki, wametoa kabisa statement watarudishiwa fedha. Kwa nini sisi kwetu imekuwa kama vile ni kuna ugumu, lakini wao wanawezaje Al Ahly, ama wanatumia mfumo gani ambao ni rahisi mtu kurudishiwa pesa yake, ambao una ugumu na sisi ambapo ni ngumu wewe Alex ambaye ulikata tiketi kwenda kurudishiwa pesa yako kirahisi?
Sisi kwetu mapato huwa yanaenda kwa mtu mmoja baada ya mabadiliko ya kanuni. Lakini ikitokea pesa inaenda kwa mashabiki, inaenda kwa timu zote, manake wale mashabiki ambao wameingia uwanjani, pesa sitahesabiwa kama ni shilingi ngapi imetoka. Ahly watapata mgao wao, Zamalek watapata mgao wao. Ule mgao ambao Ahly wataupata, manake wao watalipia, watautumia kurejesha kwa wale mashabiki zao ambao walienda uwanjani. Ikitokea pesa imepungua, ni nyingi kuliko watu wa Al Ahly ambao watakuja na tiketi zao mkononi warudishiwe pesa yao, manake inabakia kwenye klabu, manake Zamalek iko na mashabiki wengi. Ikitokea pesa ya mashabiki wao imekuwa pesa ambayo imepatikana kwenye mgao ni ndogo na mashabiki ni wengi, bado atawalipa mashabiki wao kwa sababu ni mashabiki wao na wana tiketi ambazo ziko active na walienda wapi? Uwanjani. Manake wao wana uwezo wa kuwarudishia mashabiki kwa sababu ile pesa wananufaika wote. Na ndio maana maandalizi ya mchezo nao pia wanahusika kwenye uandaaji wa tiketi. Lakini kwetu sisi timu mwenyeji ndio ambayo inahusika kwenye uandaaji wa tiketi na uandaa, kwa sababu wao pesa yote wanapata wao, na ndio maana Yanga imeingia gharama yenyewe kwenye maandalizi ya nini, ya kuandaa tiketi na kila kitu. Ingekuwa wanagawana mapato, hata Simba angehusika kwenye uandaaji wa nini, wa tiketi. Manake mwisho wa mchezo wanagawana pesa ambayo ipatikana, kama ipatikana milioni 600, wakitoa gharama za mchezo wanagawana pesa, kama la gharama za mchezo ni milioni 100, sio? Wanagawana kwamba zilizobakia wanagawana wote kwa pamoja. Umeelewa vizuri? Lakini kwa sababu Yanga wenyewe ndio ambao ni wasimamizi wa mchezo na pesa wanapata wenyewe, inabidi pia tiketi waandae wenyewe. Kwa Al Ahly wale wanagawana pesa ambayo imepatikana, na ndio maana wanasaidiana pia kwenye zile kosti za uwanjani.